إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini ikiwa mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, sote tupo katika ulimwengu huu na Allah tabaraka wa taala ametuleta katika ulimwengu huu ili atupe ikhtibari, mitihani mbalimbali, ili tukifaulu katika mitihani ile, ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Na Allah amewaandalia wale ambao aliowapa radhi zake pepo yake, na Allah kasema tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, pepo ambayo Allah alokuwa amewaandalia waja wake ambao watakaoirithi kuingia humo ni wale ambao wenye sifa ya kumcha Allah na wakapata radhi za Allah tabaraka wa taala. Ili Muislamu aweze kupata radhi za Allah na aingie katika pepo ya Allah, anahitaji afate muongozo alokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ard wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Ndugu yangu katika imani, hiyo pepo ambayo Allah alokuwa amewaandalia waja wake, Allah ametaja sifa za wale ambao watakaoingia katika pepo ile. Allah anasema tilka aljanna, hiyo pepo hiyo, Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard. Allah ameijalia kuingia ndani ya pepo ile wale ambao hawataki ukubwa katika ardhi hii, ambao hawana kibri katika ardhi hii, wala fasada, wala wakafanya ufisadi katika mgongo wa ardhi. Wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema wanaupata wale ambao waliomcha Allah wakapata sifa ya kuwa ni wacha Mungu, wakarithi pepo ya Allah ambayo Allah amesema amewaandalia wale ambao wenye sifa ya kuwa wacha Mungu. Wale ambao wenye kibri katika ardhi, wale ambao wanataka kuwa wakubwa katika ardhi, wale ambao wanafanya ufisadi katika ardhi, hao Allah tabaraka wa taala hatowapa radhi zake wala hawatoingiza katika pepo yake. Ndugu zangu katika imani, kwa munasaba huu napenda niikumbushe nafsi yangu mwenyewe. Thani ikhwani hafidhakumullah. Mbili, ndugu zangu katika imani, tumeanza kusikia mwaka huu taingia katika upande wa serikali za mitaa, watachukua fomu baadhi ya Watanzania wakitaka waingie kuongoza serikali za mitaa, na baada ya hapo kutakuwa kuna uchaguzi mkuu wa kupitia madiwani wa bunge na urais. Lakini na sisi kama Waislamu tunaingia kwenye uongozi kwa taasisi zetu mbalimbali, ikiwemo taasisi yetu hii ya msikiti wa Ijumaa na taasisi nyingi ambazo sisi Waislamu tunaziongoza. Ni vizuri kwa kuchukua nafasi hii kuweza kuwakumbusha ndugu zangu katika imani, tufahamu dhima ya uongozi ndani ya Uislamu, ili Muislamu akitia nia na azma ajue anaweza akatekeleza vipi ili Mola wake awe mwenye kumridhia. Ndugu zangu katika imani, changamoto kubwa inapokuja katika masala ya uongozi huwa inakuja na ufisadi uliokuwa mkubwa mno, na haya amebainisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama rawa al-Imam Tirmidhi rahmatullah alayhi min hadithi Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam analeta tashbih ya mfano wa mtu ambaye anataka uongozi. Mtume anasema, ma dhiibani jaiani ursila fil ghanam biafsadi laha min hirsi almar ala mali washarafu lidinihi. Ndugu yangu katika imani, naomba uniazime moyo wako, tega vizuri masikio yako, kisha sikia maneno haya yanayotoka katika kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, ma dhibani jaiani ursila fil ghanam biafsadi laha min hirsi almar ala mali wa sharafu lidinihi. Hakuna mbwa mwitu wawili wenye sifa ya njaa sana ambao wanapovamia zizi la kondoo au mbuzi, wanapovamia zizi lile watakwenda kuua mbuzi 20, kondoo 5. Lakini kimaumbile ukimwangalia mbwa mwitu alivyo, anafanana hasa Kimaumbile na kondoo. Ataua zaidi ya 20, lakini atakula paja kidogo, atashiba, ataondoka zake. Ufisadi ule atakaofanya vile, akaua wote hao, akala kidogo. Mtume anasema kondoo wawili hao wenye sifa ya njaa, ufisadi walioufanya una nafuu mno mbele ya Allah kushinda mwanadamu ambaye ana pupa ya uongozi katika kutafuta mali au cheo katika dini. Atafanya anayotaka maadamu na yeye afikie levo fulani, awe ni mheshimiwa katika malengo kama hayo. Ndugu yangu katika imani, Uislamu unamtaka vipi mwanadamu Muislamu ili aingie katika uongozi? Rawa al-Imam Muslim rahmatullah alayhi min hadithi Abdurrahman ibn Samra radiyallahu anhu anna ar-rasul alayhi salatu wassalam qala ya Abdurrahman ibn Samra la tas'al al-imara. Ewe Abdurrahman ibn Samra, usende kupupia kwenda kutafuta uongozi ukaomba sana uwe kiongozi. La tas'al al-imara fa innaha in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha, ikiwa wewe unapupia kuwa kiongozi na ukauomba sana, basi ukiomba uongozi ule, dhamana wewe ukishakuwa kiongozi, Allah anajiepusha na wewe. Wewe unakuwa sasa huna usaidizi wa aina yoyote, kwa sababu pupa yako katika ulimwengu ilikuwa ni wewe uwe ni kiongozi, uwe mheshimiwa. Wa in utitaha an ghairi mas'alatin uinta alaiha, lakini uongozi ukikuijia watu wakaona fulani anatufaa na fulani anatufaa na fulani anatufaa, wakakupitisha kuwa ni kiongozi, Allah anakusaidia, uongozi wako unakuwa chini ya dhamana ya Allah, utafanikiwa kwa sababu Allah anakuongoza, unakuwa nyuma yako na mbele yako yuko Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, kibinadamu kila mmoja anatamani nafasi na ngazi mbalimbali. Ndiyo maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyoijiwa na Abu Dharr al-Ghifar, Abu Dharr al-Ghifar sahabiyun jalil, Abu Dharr akamwambia ya Rasulullah, wa hadithi akhraja al-Imam Muslim, ya Rasulullah ala tastamiluni kama staamalta fulan, ewe Mtume, nami kwa nini basi usinipe uongozi kama fulani na fulani na fulani? Mtume akaambia ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, inni araka dhaif, mimi nakuona wewe ni mtu ambaye ulikuwa dhaifu. Sio dhaifu kwa maana nguvu hana, alikuwa anakwenda kupigana jihad, ana uwezo wa kubeba vitu vizito, lakini mtu anambia inni araka dhaif wa innaha amana, uongozi ni amana, wa innaha khizyun, na ni fedheha. Katika riwaya nyingine anaambia ya Aba Dharr inni araka dhaifa, ewe Abu Dharr, mimi nakuona wewe ni dhaifu, wa inni uhibbu lak kama uhibbu li nafsi. Subhanallah, ayu manaqib, ayu almanaqib afdal li Abi Dharr min kalimatin takhruju min fihi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manaqibi yapi yaliyokuwa bora kwa Abu Dharr Kama tamko ambalo linatoka katika mdomo uliokuwa tahir wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mimi ninakupenda. Mtume anamwambia Abu Dharr, inni uhibbu lak, mimi ninakupenda we Abu Dharri, kama uhibbu li nafsi, kama ninavyoipenda nafsi yangu mwenyewe. Kisha anamwambia la ta'amaranna ala ithnain, usikubali kuwa wewe ni kiongozi wa kuongoza watu wawili. Usikubali wewe ni kiongozi wa kuongoza watu wawili. Wala tawallaina mala liyatim, wala usikubali wewe ukawa ni kiongozi wa kusimamia mali za mayatima. Innaha amana wa innaha khizyun illa man akhadhaha bihaqiha wa adda alladhi alayhi. Anaruhusiwa mtu aombe uongozi, anaruhusiwa mtu aombe uongozi ni kwa yule ambaye anajua kwamba atatekeleza yale ambayo yatamridhisha Allah kupitia sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya, ndugu zangu katika imani, uongozi ni dhima kubwa, dhima kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi akhrajahu al-Imam Ahmad fi sahih min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume anasema man ju'ila qadhin baina al-ithnaini faqad dhubiha bighairi siqin, mwenye kufanywa hakimu qadhi baina ya watu wawili, mtu huyu kana kwamba amechinjwa, lakini kichinjo chake sio kutumia kisu, pengine tofali, pengine mti, kachinjwa, lakini kichinjo chake sio kwa kutumia kisu. Tunapenda tuwe viongozi, ni kweli, tabia ya kimaumbile ya wanadamu, lakini anatutosha Mtume Muhammadin, anatutosha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma rawahu al-Imam Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Huraira, innakum satahrisuna ala al-imara, innakum satahrisuna ala al-imara wa satakuna dama yawm al-qiyama. Nyinyi mnakimbilia sana, mnakuwa mnapupa juu ya uongozi, lakini wallahi, anayesema Mtume Muhammad, itakuwa ni majuto, wa fi riwaya khizyun, na fedheha yauma alqiyama, yauma alqiyama. Kwa nini ndugu zangu? Kwa nini ndugu zangu? Ona waliopita walikuwaje wanaogopa dhima ya kuwa ni viongozi. Leo wewe ukijaliwa ukashika madaraka, unaona kwamba wewe unanijua mimi, unanijua mimi. Wewe unataka tukufahamishe wewe ni nani? Jibu jepesi sana, inama chini, chukua kiganja cha mchanga, jiambie mimi ni mchanga, asili yako ni udongo na utarudi kwenye udongo, huna chochote zaidi ya hapo. Wameondoka waliokuwa viongozi. Mimi hapa nikiwaambia membari hii walipita waliopita, leo tupo na kesho hatutokuwepo tena. Wote tutakuwa tumezikwa ndani ya mwanandani, watapita. Lakini ukitaka kujua, hebu soma tarehe ya waja wema waliokuwa wametangulia. Dhakara al-Imam Ibn Kathir rahmatullah alayhi fi kitabi Bidayati wa Nihaya, lamma arada Umar ibn Khattab yatafaqad juyushihi takhtumu ala Sham. Umar yuko Madina, anaondoka kwenda kukagua jeshi upande wa Sham. Ukisikia Sham, zamani ilikuwa ni nchi tatu: Jordan, Palestine na Syria. Amekwenda kwenye mipaka kwa sababu vita vinataka kuandaliwa baina ya jeshi la Waislamu na Warum, na wakati huo Warumu walikuwa tayari wamechukua Uturuki, Romania, Greece, yote ile ilikuwa iko chini, na Italia yote ilikuwa chini ya Rum. Amekwenda kule, qaid aljaysh huwa Abu Ubaida ibn Jarrah, aminu hadhihi al-umma. Umar amekwenda, istaraha fi khaymat Abi Ubaida ibn Jarrah, kaingia kwenye hema la Abu Ubaida ibn Jarrah, wa huwa qaidu jaysh almuslimin, ndio kiongozi Abu Ubaida wa kuongoza majeshi yale upande ule. Khalifa amekuja, ameingia kwenye jeshi la Umar, jeshi la Abu Ubaida, amekagua, muda umefika, kaingia kupumzika ndani ya hema la qaid aljaysh Abu Ubaida ibn Jarrah. Fajaa waqti alghada, inakuja wakati wa ghada, chakula cha mchana. Wanakuja wanajeshi, wanamwambia ambao walikuwa ndio tabahun, wenye kupika, ya amira almu'minin, aturidu at'am lijunud am ta'am liqa'id aljaysh, unataka chakula gani? Chakula ambacho cha wanajeshi au chakula ambacho cha kiongozi wa jeshi? Kipi ambacho unachokitaka wewe? Umar aliposikia maneno yale, qal fatu min hadha wa dhaka, lete hiki na kile, ni vyote ni vionje, niangalie testi yake. Faatau lahu billahm watharid walmarak, analetewa chakula cha wanajeshi kimejaa nyama za kutosha. Tharid ni mchanganyiko wa mikate na supu, kisha na maziwa kidogo. Akaambia haya, leteni chakula cha qaid aljaysh. Faatu lahu bilkisrati min khubz alyabis wa qalilu min allaban wa ba'd at-tamarat. Analetewa Umar, analetewa chakula cha kiongozi, wa huwa Abu Ubaida ibn Jarrah ahadu ashara almubashirina fil janna. Inakuja chakula kisra. Kisra ni aina ya mkate ambao mwepesi sana, pamoja na kidogo maziwa na tende kidogo. Tena kisra chenyewe yabis, kimekauka. Fabaka Umar, Umar analia, analia Umar anasema laqad sadaqa man sammaka aminu hadhihi al-umma, amesema kweli yule ambaye aliyekutaja wewe kwamba wewe ndiyo muaminifu wa huu umma. Wa anta Abu Ubaida, fa ni'ma anta ya Aba Ubaida aminu hadhihi al-umma. Ndugu yangu, kwa nini walikuwa wanafanya haya ambao hazina baiti mali ilikuwa mikononi mwao? Walikumbuka maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, hadithi ya Ma'qal ibn Yasari. Mtume anasema ma min abdin yastari'i Allahu ar-ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun lira'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Na usidhani kiongozi hapa anakusudiwa diwani, mbunge, raisi, waziri. Wanazuoni wanasema hata wewe baba wa familia unaingia kwenye hadithi hii na hukumu hii. Hakuna mtu yoyote ambaye Allah kampa masuhulia ya nafasi yoyote ambayo alokuwa nayo, nafasi yoyote alokuwa nayo, kisha akafanya khiana, ghish kwa wale anaowaongoza, illa harrama Allahu alayhi aljanna, Allah anamharamishia pepo. Ndugu yangu, walifaulu baada ya kuwa na yakini, wakijua fika haya maneno yanatoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallam. Walijua wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ebu kwa nafasi uliokuwa nayo, angalia familia yako unaiongoza vizuri wewe Muislamu, kwa mafundisho ya Qur'ani na Sunna, vile alivyoongoza Mtume, alivyokufundisha Mtume sallam. Je, wewe kwa nafasi yako kama ni kiongozi wa mtaa unafanya uadilifu? Je, wewe ni kiongozi wa taasisi unafanya uaminifu kwa taasisi? Au wewe ni mkurugenzi wa shirika, je, uko na uaminifu kwa nafasi uliokuwa nayo? Au ni sahibul khiyana an raiyatik? Bahati mbaya, bahati mbaya, Waislamu wameghafilika na dua aliyoiomba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ma rawahu al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya Ummu min Aisha, Ummu Abdullah. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, anaomba dua hii Mtume, Allahumma, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu, Allahumma man waliya min ummati amru shay'an fashaqqa alayhim fashququ alayhi, ewe Mola wangu, nakuomba kila yule ambaye aliyepewa nafasi fulani katika umma wangu, katika nafasi yoyote, yeye kawa ni kiongozi masulia katika nafasi hile, kisha akawapa dhiki tabu wale anaoongoza, fashkuku alaihi, ewe Allah mpe dhiki, mpe tabu, Allah mpe dhiki, mpe tabu mtu huyu. Wewe usije ukajiona baba wa familia ukajiona raha. Dua hii ya Mtume inaweza ikakuhusu, kwa sababu wewe huwaimizi familia yako kukaa katika misingi iliyokuwa ya kheri. Wewe unakuja kuswali, binti yako pengine atembea uchi barabarani, uchi barabarani. Pengine wewe unakuja unaswali hapa, mkeo anatoka kichwa wazi barabarani. Pengine wewe unaswali, watoto wako hawaswali. Pengine wewe umepewa nafasi ya kusimamia kitengo fulani, na hii ndio hali iliyokuwa nayo hivi sasa. Muislamu anafungua biashara, kisha wanakuja kuajiliwa binti wa Kiislamu, anaambia msivae hivi, utakimbiza biashara. Anataka wavae nusu uchi, ndio biashara. Anaona watavutika wanamume katika mambo ya haramu, anaona hivyo. Umepewa kitengo cha kusimamia, unawakandamiza wale unaoongoza, unawanyapaa, unaona kwamba hawana maana. Pengine nafasi uliokuwa nayo kama mwenyekiti, katibu au mkurugenzi, lazima uwatie dhiki ili wakuone kwamba wewe ndio kila kitu katika maisha yao. Kumbe hujui, leo yule unayemnyanyasa, kesho yeye ndio anaweza akachukua nafasi ambayo wewe ulikuwa nayo. Utamtazama kwa sura gani baada ya kumnyanyasa, kumdhihaki, kumbeza, kumnyanyapaa kwa sababu cheo? Cheo wamepita vidume, wametajwa ndani ya Qur'an. Sasa dua ya Mtume, Allahumma, ewe Mola wangu, man waliya min ummati amru shay'an fashaqqa alaihim, ewe Allah, yule yeyote katika umma wangu kapewa masulia, kisha akawapa dhiki watu wao, tabu yao, fashqu alaihi, ewe Allah mpe tabu. Fikiria dua ya Mtume, malaika wanaitikia amin.
ambaye dua ile Allah anaipokea, utaishi maisha gani hapa ndugu yangu, hata kama una mali? Allahumma man waliya min ummati min amri shay'an farafaqa bihim farfuq bihim. Ewe Allah, yule yote katika umma wangu ambaye Allah umempa masulia ukampa uongozi, akawafanyia ihsani na wema, akawa mpole kwa watu wale, ewe Allah mfanyie wema, mfungulie katika biashara zake, mfungulie katika mambo yake, mpe kheri. Vyeo vyeo hivi ndio maana vinawapa watu kibri, vinaleta fitna katika umma, ili na yeye awe mheshimiwa. Bila yeye mi katibu bana. Ukatibu wako unaenda nao, utaingia nao kaburini wewe, utakusaidia wewe. Allah anaangalia nyoyo za waja. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Bahati mbaya sana ikhwani wa ahbabi fillah, hasa taasisi za Kiislamu zenye majina ya Kiislamu, zatakiwa taasisi hizi ziwe zina mfumo ambao wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waja waliokuwa wema, ili masulia haya Allah atie baraka. Muawiya ibn Abi Sufyani radhiyallahu anhuma, rawa al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Ahmad min hadithi Abi Maryam al-Azdi radhiyallahu anhu wardah. Qala dakhaltu ala Muawiya, niliingia kwa Muawiya ibn Abi Sufyani, wa huwa khalifatul muslimin, kiongozi wa Waislamu, khalifa Muawiya ibn Abi Sufyan. Fadakhaltu alayhi, nikaingia kwake. Faqala ma an'ama bika ya Aba Maryam, neema iliyoje, neema iliyoje ewe Abu Maryam, umekuja sahaba wa Mtume Muhammadin sallam kuja kunitembelea leo. Neema ipi leo iliyokuoje? Mji unang'ara huu. Waarabu wakati ule walikuwa wanapenda neno hili, anapotembelewa na mgeni usema ma an'ama bika, ya neema iliyoje leo kwako wewe kuja kwetu sisi. Neema kubwa, ndugu yetu katika imani, rafiki yetu, kipenzi chetu, umefika. Tupe uliokuwa nayo, yapi uliokuwa nayo, tueleze. Walikuwa hawana porojo wale, walikuwa hawana chuki wale, walikuwa hawana husda wale, walikuwa hawana vifundo wale, walikuwa ni watu ambao wanajua fika kwamba dunia ni maabaran, ni njia tu ya kuelekea kwa Allah. Eleza una nini? Qala ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, hadithan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nakuja na jambo. Jambo gani? Ni maneno ambayo nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema man walahu Allahu min amri shay'an fahtajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim wa shu'unihim ihtajaba Allahu anhu ala khallatihi wa faqrihi wa khallatihi yawm alqiyama. Fabaka Muawiya radhiyallahu anhu warda. Yoyote yule ambaye Allah amempa umasul ya kusimamia jambo fulani, kisha mtu yule fahtajaba anhu famtanaa, yani akajizuia kutokutana wale watu. Umefanywa kuwa kiongozi kisha ukajizuia, Kutokutana na watu ambao wenye shida, wenye matatizo, wenye mambo yao, ukawakimbia, na baada ya Allah kutunuku kukupa uongozi, wewe ukala kona, unachukia kutana na watu, unaona wanakukera, wanakubughudhi, wanakupa tabu, una mambo mengi, na Allah akakupa uongozi huo ili wewe uwasaidie jamii. Unapokwenda Kongo utakuwa nao, unawakimbia. Ihtajaba Allahu anhu yawm alqiyama ala hajatihi wa khalatihi wa faqrihi. Allah na yeye siku ya Kiyama, wakati unamhitajia yeye, unatamani huruma yake, unatamani rehma zake, akuokoe na hali ile ya siku ya Kiyama. Allah na yeye anajiweka kando, anajiweka kando na wewe, kwa sababu wewe ulikaa pembeni, hukutaka kusikiza matatizo ya watu. Muawiya aliposikia haya akalia, kisha akaweka mtu maalum, mtu maalum ambaye mtu yule anasikiza shida za watu. Huu ndio msikiti mkubwa Mwanza, msikiti ambao wanaotoka mahospitali, mashuleni, majumbani, wagonjwa, maiti, kadha kadha kadha. Unadhani kama kiongozi imamu wa msikiti naweza nikamwambia mtu ondoka, sitaki kusaidia? Siwezi. Tasaidia jamii. Wewe ukitaka toa mchango wako, la waombe dua unaotoa. Ukishindwa nyamaza, tulia, usighadhibike katika kheri ambao watu wanatoa. Unadhani tunatamani sisi siku ya Kiyama Allah aweke pazia baina yetu na yeye? Tunataka huruma yake Allah. Wewe wanakuja watu hapa hawana mtu wa kuwasaidia, hawana mtu, hawana mtu. Wewe pengine ukianguka chini una watu wanaokimbilia kusaidia, kila mmoja anajifakharisha kusaidie wewe, lakini kuna watu jicho la Allah kisha wewe ndio sababu. Unachukia nini? Pesa siyo yako. Bado wengine wanasema dili lako wewe, dili lako. Umma huu kwa siku unapokea watu zaidi ya 15 au 20 kwa shida mbalimbali. Omba dua ukifanya wenzako, sema alhamdulillah, wenzetu wakisimamia wajibu umetuanguka na sisi. Hii ni fardhu alkifaya, idha qama ba'd saqata alwujub an akharin. Usichukie kheri, wapendelee kheri wenzako. Huu ndio Uislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.